Kwanza naishukuru serikali hii ya Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi ambayo ameibadilisha Tanzania hii. Kwenye kata yangu shughuli za maendeleo upande wa sekondari, tangu aanze madaraka nimefanikisha kujengewa nyumba ya walimu wanaita 6 in 1, ina vyumba rumu 6, imeshakamilika na walimu wamehamia. Nimekarabati madarasa matatu ya sekondari wakaweka na viti, nikatengenezewa, nikachimbiwa vyoo vya watoto wa kike 10 pamoja na watoto wa kiume, nikachimbiwa vyoo vya walimu matundu mawili na nikatengenezewa, nikakarabatiwa, na kwa jumla shule hiyo ya sekondari ikawa ni tayari. Kwa upande wa shule za misingi, shule ya misingi kata ya Minyughe imefanikisha kujenga, ina maboma 14 za shule za msingi na ofisi 5 na nyumba za walimu ambazo zimekamilika. Kwa ujumla kazi hii iko chini ya John Pombe Magufuli pamoja na halmashauri ya wilaya Ikungi.
Mimi naishukuru sana serikali ya Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuwezesha milioni 25 ambazo zinasapoti katika elimu. Hasa nashukuru katika kata yangu ya Sepuka amesapoti milioni 25 ambazo zimekarabati madarasa na sasa hivi bado tunaendelea ukarabati wa madarasa. Tukiendelea hivi tutaivusha Tanzania mahali tulipo, tutafika sehemu nyingine.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii ama fursa hii ya kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama halmashauri ya wilaya ya Ikungi tumepokea fedha nyingi kwa ajili ya kukamilisha maboma mbalimbali ya sekondari shule za msingi. Mwezi uliopita tumepokea fedha kutoka serikali kuu kwa maana kule wizarani zaidi ya milioni 187 kwa ajili ya kukamilisha maboma mbalimbali ambayo yako hatua mbalimbali ambayo yako sekondari. Lakini pia hata ninavyoongea hivi punde juzi pia tumepokea fedha zingine za kukamilisha maboma zaidi ya milioni 100. Kwa hiyo kama ukijumlisha zaidi ya 187 na hizi 100 tena ni kama milioni 287 kwa ajili ya kukamilisha maboma ambayo yako ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Hii ni jinsi gani nimefurahi sana, jinsi gani serikali yetu ambayo ni tifu imeunga mkono juhudi za wananchi ambazo walianzisha maboma yakawa yamefikia hatua mbalimbali. Kwa kweli tunafurahi sana na tunashukuru serikali kwa sababu na hizo sio fedha hizi tu ambazo nimezungumzia za elimu msingi na sekondari, bado pia kuna fedha mbalimbali ambazo ziko idara mbalimbali. Kwa mfano idara ya afya pia imepokea zaidi ya milioni 154 kwa ajili ya ukamilishaji wa jengo la zahanati pale hapa Uliampiti za kata ya Unyahati. Lakini sio hilo tu, bado tumepokea zaidi ya milioni 500 za vituo vya afya. Tukapokea zile fedha zingine milioni 400 kwa ajili ya utanuzi wa vituo vya afya. Kwa hizi ni fedha ambazo tumepokea ndani ya halmashauri, lakini kama mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wangu wa halmashauri ya Ikungi tunahakikisha kwamba hizi fedha zinatumika vizuri ipasavyo na kwa maelekezo sahihi ambayo yameelekezwa kutoka wizarani na kwa muda sahihi, na tunahakikisha kwamba viwango na thamani halisi, value for money, vinazingatiwa na sio vinginevyo. Kwa hiyo sisi kama wa madiwani, kama mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wangu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hizi fedha ambazo ziko wizarani serikalini zitumike vizuri na wakati unavyotakiwa, kwa sababu hapa ukienda mpaka mwezi wa 7 au wa 6 mwishoni hizi fedha zinakuwa bakaa. Mimi nitaendana na muda kuhakikisha kwamba maelekezo yote yanayotolewa na serikali hizi fedha zinaenda vizuri. Kwa kweli kama ulivyojionea kwenye baraza hili tukufu, umeona hapa madiwani wameshukuru, na hizi miradi inaendelea kutekelezwa kwa hatua mbalimbali. Na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nimeahidi kwamba baada ya baraza hili kuisha hapa kesho nitaenda huko kuangalia kwamba namna hizi fedha ambazo zinatumika na miradi hiyo ambayo inaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo nitafanya hivyo kuhakikisha lengo na madhumuni kuhakikisha kwamba fedha za serikali inatumika inavyotakiwa na sio vinginevyo.